Nitakuelekeza namna gani una move text ndani ya document ile ile kwa kutumia drag and drop technique. Select maneno yako vizuri kabisa, then peleka mouse pointer yako juu ya maneno uliyo select huku ukiwa umeshikilia click button. Utaona arrow imetengeneza kishape cha rectangle au kimstatili. Endelea kushikilia click button huku una move ile mouse pointer yako au arrow mpaka mahali ambapo unataka kuweka maneno, then achilia click button, then yale maneno yatajiandika ama kujipaste mahali ambapo pale unataka wewe. Ya leo nimekuletea mwendelezo wa namna gani unaweza ukahamisha text. Pia unaweza ukahamisha text kwa njia ya drag and drop kutoka document moja kwenda nyingine. Hakikisha umefungua document mbili, zote ziko open. Kwenye document moja uliofungua, nenda kwenye view tab. Ukishafika kwenye view tab, click arrange all. Document zote mbili ulizo open zitaonekana kama hivi, ziko nusu nusu. Then nenda ka select neno unalotaka kulihamisha, kulimove from one document kwenda kwenye another document. Then click, beba ile cursor yako huku umehold click button mpaka kwenye document ya pili, nenda kalipaste pale mahali unataka likae. Ukifika mahali ambapo unataka neno lako likae, achia click button na lenyewe litajipaste pale pale. Follow your account kuendelea kujifunza kompyuta bila malipo. Like, comment, save and share. Bonyeza linki kwenye bio kusubscribe on my YouTube channel. Thank you for watching.